Naam, Chief Judge wa Bongo Star Search Master J amezua tafaruku katika mitandao ya kijamii especially Instagram na mitandao kama X na mingineyo baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari katika usiku wa fainali za Bongo Star Search na kumtaja Alikiba huku akimshusha vyeo kwamba Alikiba sio msanii, hawezi kuimba live, Alikiba ni mbana pua. Hiyo ilikuwaje? Maana watu wengi sana wamezua tafaruku, wametuma comment zao nyingi sana katika mahojiano hayo. Usiku wa fainali za Bongo Star Search alialikwa Diamond Platnumz akiwa kama mgeni rasmi katika usiku huo, na baada ya performance kadhaa mgeni rasmi ambaye ni Diamond Platnumz alitakiwa aongee chochote, atoe comment zake kwa kile ambacho amekiona. Diamond akafunguka, amesema kwamba kiukweli leo hii nimestaajabu sana na leo hii nimeenjoy sana kwa sababu nimekutana na vipaji ambavyo sikuamini kama ningeweza kuvikuta hapa. Na isitoshe, naomba niwahakikishie wadau wa muziki nchini Tanzania, lakini East Africa na Africa kiujumla, msije mkashangaa siku vipaji ambavyo vimeonesha uwezo wao hapa mkakuta vimesainiwa katika lebo ya Wasafi, na hapo ndipo shida ilipoanzia. Master J alitoa kauli fulani baada ya Diamond kusema hiyo kitu na kusema kwamba ikitokea Diamond Platnumz unamsajili msanii yeyote kutokea Bongo Star Search usiku huu wa leo, basi mimi nitaacha hii tasnia ya sanaa iende na zake na mimi nitafanya mambo yangu, akiwa na maana kwamba hicho kitu hakitakuja kutokea hata siku moja. Hapo sasa baada yake waandishi wa habari wakamhoji Bwana Master J na kumuuliza kwamba kwa nini ulisema kauli kama ile? Akasema kwamba wasanii wa Tanzania wengi wanapenda kujibrandi wenyewe. Mwandishi akamtwanga swali na kumuuliza vipi kuhusu Alikiba, je, hawezi kusapoti pia? Master J akasema kwanza Alikiba sio msanii, msije mkaniwekea Alikiba katika listi ya wasanii. Kwanza hawezi hata kufanya live, yeye ni mbana pua. Hicho kitu kimewakera mashabiki wengi sana wa muziki wa Alikiba, lakini mashabiki wa muziki nchini Tanzania na East Africa. Kwa sababu kwa nini yeye Master J ni mtu mzima sasa, anatakiwa akae aongee maneno fulani ya busara ambayo yangeweza kuleta chachu na kuleta changamoto chanya katika maendeleo ya muziki wa Bongo, lakini yeye ameonekana ni mtu ambaye anabeza vipaji vya watu kwamba si kitu. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu na notification zetu kila siku.